Ya kata ya Mnyamani, lengo kuu ni tuna operation Come Back Home. Operation hii kwa Tanzania bara inaongozwa na mimi Juma Shabani Nkumbi ambaye nimesha rudi nyumbani. Sasa kuna makundi mbalimbali yanaendelea kurudi nyumbani. Lazima tutengeneze utaratibu mzuri wa kuwakaribisha wenzetu wanaorudi nyumbani. Sasa leo kwenye kikao hiki tumezungumzia ni tarehe gani nzuri ya kuwapokea rasmi wenzetu wa kata ya Vingunguti na Mnyamani, hususan jimbo la Segerea. Sasa kikao cha leo kimeleta uelekeo wa lini tunakutana kwa ajili ya kuwapokea rasmi wenzetu wanaorudi nyumbani, na tumekubaliana Jumamosi ijayo maeneo haya haya ya Mnyamani na Vingunguti tutafute eneo la ukumbi tuweze kukutana na kuwakaribisha maelfu ya wanachama wanaotoka ACT na vyama vingine kurejea nyumbani. Kwa hiyo lengo la operesheni hii ni kuwarudisha watu nyumbani, kwa sababu kuna sababu mbalimbali. Mwenyekiti wa Taifa Profesa Lipumba amewaomba radhi wa Tanzania, amewaomba radhi wa Zanzibari kwamba turudi tukijenge chama chetu tulichokianza tangu tukiwa vijana wadogo. Wengine wameanza tangu kimeanzishwa, kwa hiyo ni waasisi wa chama. So tunarejea kwenye chama chetu ambacho tumekipigania kwa nguvu zote, kwa jasho la damu, na baadhi ya watu wamepata ulemavu, wengine walikufa, wengine walifungwa. Mpaka leo kuna watu wengi waliathirika kupitia chama hiki, na chama hiki ndio mbadala wa kuikemea hata CCM. CCM imekosa mtu wa kuwaambia kwamba hata mnavyofanya sivyo. Sasa tunarudi kuimarisha CUF, CUF iliyo bora, CUF yenye quality, CUF yenye viwango kuliko chama kingine chochote cha upinzani. Kwa kweli operation hii ni kubwa, watu wanaorudi ni wengi, idadi yao unaweza ukazungumza tawi moja unaweza kukuta mpaka watu 100, 150, lakini kwa maeneo haya tunategemea matawi yasiyopungua 6 ya watu waliorudi nyumbani yakafunguliwa rasmi siku hiyo ya Jumamosi, pamoja na ofisi mpya ambayo kwa sasa iko tayari, imeshapigwa rangi na nembo za chama, ofisi moja ya tawi mojawapo ambalo limerejea nyumbani. Lakini programu hii si kwa siku moja, kwa sababu huwezi ukawarudisha watu kwa siku moja, kwa sababu watu walipotoka walitoka na mashaka fulani, wanarudi wanahakikishiwa kwamba mashaka yale hayapo. Kwa hiyo wanarudi kwenye chama chao walichokizoea. Ndio maana tunasema operation hii ni operation maalum ya come back home, watu wanaorudi nyumbani. Kwa hiyo watu wanaorudi nyumbani lazima kuwe na sherehe, lazima kuwe na ufunguzi wa matawi mengi tu. Kwa hiyo zaidi ya watu ukichukulia Dar es Salaam nzima, kwa sababu huu ni mwanzo tu, ni operation Dar es Salaam, unaweza tukachukulia karibu matawi yasiyopungua hata 100 yanarejea nyumbani. Sasa unapochukua matawi 100 yanarejea nyumbani, lazima chama walichokimbilia kitikisike. Ndio maana wamekuwa na propaganda nyingi, na sisi tumekuwa hatuwezi kuwajibu. Sisi kujibishana na watu muda huo hatuna. Sisi muda wetu tunaopoteza kuwaeleza wenzetu kwamba turudi nyumbani. Nyumbani sasa kumekuwa kuzuri, nyumbani kumekuwa shwari. Ndio lengo letu kuu. Tumeshaanza maeneo mbalimbali, lakini sherehe rasmi ndio sasa zinaandaliwa. Tumefanya sherehe ya tawi la Mzinga, sasa tunakuja Vingunguti na Mnyamani, hizi kata mbili. Toka hapa tutaenda Mbagala, tukimaliza hapa tutaenda matawi ya Tandale, tutaenda matawi ya Mabibo. Hii ni program maalum ambayo kuna kamati maalum imeundwa chini ya mwenyekiti wangu kuhakikisha kwamba watu wanarudi nyumbani mahala salama, ili kuendeleza siasa za kuiondoa CCM madarakani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, Hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.